Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Tunamshukuru kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa. Karibu sana katika kipindi cha Chomoza Clouds TV. Tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya ulinzi wako na nguvu zako. Tunavyoiamuru siku yetu iweze kuwa siku ya baraka, siku ya nguvu, siku ya uweza, siku ya mamlaka. Tunaamini kabisa kwamba upo pamoja na sisi kwa ajili ya kutuwezesha kukujua zaidi, kukuelekea zaidi, kukuendea zaidi katika maisha yetu yote. Amen. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Chomoza. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Katika siku ya leo nina imani kabisa kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu kwanza anakupenda, anakuheshimu, anakujali na anakuwazia yaliyo mema. Na anatamani kila siku itwapo leo uweze kuifurahia neema yake aliyoiachia kwenye maisha yako. Kama hauna uhusiano mzuri na Bwana wetu Yesu Kristo, ni vema ukawa nao sasa. Ni vema ukamwambia Bwana Yesu, natamani kukujua, natamani kukujia, natamani kuungana na wewe. Kuna faida katika kumjua Kristo Yesu. Faida moja kubwa ni kuwa na amani moyoni mwako, ni kuwa na sound mind, kuwa na akili njema, kuwa na akili ambayo haijavurugwa na mambo, kuwa na akili ambayo haijaingiliwa na mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii yanaweza yakawepo, vishawishi, tamaa, dhambi, anasa, vinaweza vikawepo, lakini kwako wewe havitakuwa na nafasi. Kwa sababu gani? Umechagua fungu lililo jema. Umemchagua Bwana Yesu kuwa mwokozi wako, kuwa kimbilio lako, kuwa mwongozi wa njia yako. Hautaweza kukamatwa na anasa za dunia hii. Leo natamani tuone jinsi ambavyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inaweza kutusaidia kuyashinda na kuyaendea yale ambayo Mungu anatamani tuendee. Katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote wa katika Kristo Yesu waliopo Filipi, pamoja na maaskofu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuthibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Paulo anaandikia Wafilipi akionyesha furaha yake, akionyesha yale ambayo machache ambayo aliyapitia na namna ambavyo hao watu walikuwa pamoja naye kwa ajili ya kuifurahia na kuielekea ile neema ambayo iko katika Kristo Yesu. Anasema hata mstari wa pili, neema na iwe kwenu na amani. Tafsiri zingine ukisoma hii anaposema neema iwe kwetu na amani, inasema ni kama ile nguvu ya Mungu na uwezo wa kimungu uwe pamoja na sisi. Lakini Paulo anasema kwamba anashukuru Mungu kila anapowakumbuka Wafilipi kwa vile ambavyo wamekuwa akifanya huduma kwao au akifanya kazi nao kwa ajili ya neema ya Mungu au kwa ajili ya uweza wa Mungu ambao aliupata kwa ajili ya kuwatumikia hao watu. Katika mstari wa 8 anasema, Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Shauku ambayo Paulo anaionyesha hapa ni shauku ya ajabu sana. Anasema maana ninyi naonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Mstari wa 9 anasema, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Katika mstari wa 8 anasema kwamba shauku ya Paulo katika moyo wake ni kuwaona watu katika moyo wa Kristo Yesu. Moyo wa Kristo Yesu ambao Paulo anaomba na kumsihi Roho wa Bwana awasaidie ni upi huo? Ni moyo ule ambao hauna chuki, hauna makwazo, hauna mzigo, hauna mawazo tofauti. Moyo wa Kristo Yesu tunaojua wazi kwamba Kristo alikuwa anasema kwamba yale ninayoona Baba akitenda, hayo ndiyo mimi nayatenda. Yale nisiyomwona Baba akiyatenda, mimi siyatendi. Ukristo wetu leo tunaitwa kuweza kuwa na moyo wake Kristo Yesu. Huu moyo wake Kristo Yesu unaumba nini ndani mwetu? Unaumba pendo. Unaumba nini ndani mwetu? Unaumba amani. Unaumba nini ndani mwetu? Unaumba ushindi. Katika mstari wa 9 anasema, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Pendo la Mungu ndani mwetu likiwa jingi katika hekima na ufahamu wote, sio ufahamu nusu, ufahamu wote. Kwa pendo la Mungu ndani mwetu linaleta hekima, sio tu linaleta hekima, linaleta na ufahamu. Sio tu ufahamu, ufahamu wote. Kwa mambo ya rohoni utayajua, mambo ya mwilini utayajua, mambo ya kimungu utayajua, mambo ya maisha yako utayajua. Ni furaha iliyo ya namna gani? Ni hali ya namna gani iliyo kuu kiasi gani kupata jambo kama hili katika maisha yetu ya kila siku. Na katika mstari wa 10 anasema, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Tupate kuwa na mioyo safi. Kati ya jambo ambalo ni maombi yangu na dua yangu, mioyo iliyo safi kwa watu wanaomwamini Kristo Yesu. Ni maombi yangu na dua yangu. Mungu akusaidie. Hebu hesabu hasara. Hebu kubali kupata hasara ya kuwasamehe ambao wameshikia ndani ya moyo wako. Kubali kupata hasara ya kuachia haya mambo ambayo yamefunga maisha yako, moyo wako, akili yako, hayo makwazo. Hebu kubali kupata hasara. Kristo Yesu aumbike ndani ya moyo wako. Kristo Yesu afanyike mshindi kwenye moyo wako. Kristo Yesu atawale maisha yako na aweze kukusaidia kupata yale yaliyo ya kwake. Katika Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema mpate kuyakubali yaliyo mema. Kuna swala la kukubali, kuna swala la kutokukubali. Ni maombi yangu mbele za Mungu, hebu kubali kwenda na yale yaliyo mema. Achana na huo uovu, achana na hiyo dhambi, achana na haya makosa unayong'ang'ania, hata kusaidia chochote, hata kupeleka kokote, bali mkubali Kristo Yesu aumbike ndani mwako, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na moyo na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Katika mstari wa 11 anasema hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Kristo Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Hali mmejazwa matunda ya haki Kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kujazwa matunda kwa njia ya Yesu Kristo inamaanisha maisha yetu yote tumekubali Kristo ayaongoze. Inamaanisha sisi hatuishi tena sisi bali Kristo aishie ndani mwetu. Inamaanisha zile karama, vipawa na nguvu na uweza ambao Kristo Yesu alikuwa anatembea navyo alipokuwa duniani, ametukabidhi sisi, ametupa sisi, ametuamini sisi, amekubali sisi kuishi katika hiyo hali na haya mazingira. Ni swala la mimi na wewe kukubali. Katika mstari wa 10 wa Filipi mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema mpate kuyakubali yaliyo mema. Haya yaliyo mema ni yapi? Ni pamoja na kujawa na vipawa, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa, mpate mpaka siku ya Kristo. Kwa hiyo tukikubali tutakuwa tumefanikiwa sana. Kwa sababu gani tumefanikiwa? Kristo Yesu shauku yake ni kujawa kwetu, ni kukaa nasi. Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Kama ni Mungu pamoja na wanadamu, ana kusudi na maisha yako, ana mpango na maisha yako, anatamani wewe uendelee kumjua yeye, uendelee kumwelekea yeye, uendelee kumfahamu yeye, uendelee kujawa na Kristo ndani yako. Shauku yetu ni kwamba Kristo Yesu aumbike tena ndani mwetu kwa upya, ajengeke kuwa tena nguvu na uweza na mamlaka katika maisha yetu. Mstari wa 11 nimefurahi sana alivyosema, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. Kwa utukufu na sifa ya Mungu. Hivi vipawa vyote tunajazwa, hizi karama zote tunapewa kwa sababu ya utukufu na sifa kwa Mungu. Mungu atafurahishwa na watakatifu ambao wako duniani, ambao ni mimi na wewe. Inapasa tumwakilishe vema kama good ambassadors, kama mabalozi wazuri wa habari za uzima wa Mungu, wa habari njema zinazomhusu Kristo Yesu. Ndio maana mistari ya Wafilipi hapa anasema na anaomba kwamba tupate kumwendea, tupate kujazwa na Kristo Yesu katika fahamu zetu, katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Shauku yako katika moyo wako na shauku yako iwe ni ibada. Umwabudu Bwana katika roho na kweli, umwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Neno lake liwe mwanga kwako, neno lake liwe taa miguuni pako, ili apate kukuangazia na kukufundisha yale ya kupasayo kuyatenda. Katika Wafilipi tumesoma wazi kwamba Kristo Yesu anatamani kuumbika kwetu, anatamani kukaa nasi, anatamani kuwa pamoja na wewe, pamoja na mimi, ili nini? Aweze kuleta utukufu kwa Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe tunapomaliza kipindi hiki. Baba, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu pendo lako ni kuu katika maisha yetu. Asante kwa sababu pendo lako ni jema, linatufurahisha, linatuburudisha, linatusaidia kukujua zaidi. Asante kwa sababu umetuchagua, ulitupenda wangali tu wa dhambi, ulituchagua angali hatukujui wala hatujui jambo lolote. Asante kwa sababu leo una kusudi na maisha yetu, una mpango mwema na maisha yetu. Shauku yetu na maombi yetu ni tukujue zaidi siku zote za maisha yetu. Acha Kristo Yesu aumbike mioyoni mwetu. Shauku yetu na nia yetu ni kukujua zaidi, wewe uliye ngome yetu, wewe uliye mlinzi wetu, wewe uliye mfariji wetu, wewe uliye mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Kwa mawasiliano unaweza kunipigia simu kwa 0754042365. Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.